Karibu mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini Wikendi. Rais William Ruto ametoa changamoto kwa nchi za bara Afrika kushinikiza kurekebishwa kwa mfumo wa sasa wa kimataifa wa ufadhili, akisema unanyanyasa nchi za Afrika. Rais ambaye alikuwa akihutubia bunge la Djibouti alisema anasikitishwa kwamba bara la Afrika limeorodheshwa kuwa miongoni mwa maeneo hatari ya kuwekeza kwa misingi mbalimbali.
Rais William Ruto alipokelewa nchini Djibouti na mwenzake Ismail Omar. Viongozi hao walifanya mazungumzo ya kuimarisha uhusiano uliopo na kuboresha udhabiti katika eneo la upembe wa Afrika kwa jumla. Kiongozi wa taifa alisema amejitolea kuondoa vikwazo vya usafiri vilivyowekwa kwa raia wa Djibouti wanaozuru humu nchini.
We will not only make it possible for people holding diplomatic passports and services passports to come to Kenya without the need for a visa, but I have also extended it to all the people of Djibouti, even those holding ordinary passports.
Viongozi hao wawili pia walitia saini mkataba wa maelewano kushirikiana katika sekta ya kawi. Aidha, kampuni ya uzalishaji nguvu za umeme humu nchini KenGen itatekeleza miradi miwili ya uzalishaji umeme kutokana na mvuke wa ardhini huko Djibouti. Hali kadhalika, marais hao walikubaliana kushirikiana kwa masuala ya kiufundi kwa kubuni kanuni zitakazonufaisha ustawi wa sekta za michezo na sanaa. Fauka ya hayo, viongozi hao walikubaliana kuwa Kenya itasaidia katika kutoa mafunzo ya lugha ya Kiingereza kwa Djibouti na kuainisha lugha hiyo kwenye mtaala wa taifa hilo. Kenya pia ilizidisha wema wake kwa kutoa nafasi 300 kwa wanafunzi wa Djibouti katika taasisi za masomo ya juu humu nchini, ambako wanafunzi hao watagharamia karo yao sawa na ile inayotozwa na wanafunzi wa humu nchini. Rais Ruto pia alihutubia bunge la nchi hiyo ambako aliwahimiza wabunge kutatua changamoto za bara Afrika kutumia suluhu kutoka barani humu. Kiongozi wa taifa aidha alikariri azma yake ya mfumo sawa wa kifedha wa kimataifa ambao utaruhusu bara hili kupiga hatua na kuwekeza kwenye sekta ya teknolojia.
Africa has been arbitrarily and prejudicially profiled as risky for investment on entirely spurious grounds. As a result, the volumes and financing available for African development are traditionally minute, and the cost of these finances is notoriously extortionate. It is difficult to avoid concluding that in terms of development financing architecture, the global system is rigged against African progress.
Aidha, Rais Ruto alitoa wito wa kufanyiwa mageuzi Baraza la Umoja wa Mataifa kuhusu usalama kwa faida ya amani na uthabiti wa eneo hili.
Do you know that only 5 countries of this world hold meaningful power in the UN Security Council? None of them is African. More than half of the world's population is not represented in the UN Security Council.
Hapo kesho, Rais Ruto atahudhuria kongamano la 14 la marais wa mataifa wanachama wa shirika la IGAD. Nancy Okware, Darubini Wikendi.